Nikukaribishe tena kwenye kipindi chetu kizuri cha kurejea madhabahuni. Madhabahuni ni eneo ambalo tuna faida nyingi na ukizijua hutaziacha. Je, kuna mtu yeyote ambaye anahitaji apewe karatasi kwa ajili ya kuandika maombi yake mahala fulani? Anyoshe mkono ili wanatimu waweze kumuona na kumhudumia. Nyosha mkono wako kama unahitaji karatasi ya maombi. Asante sana. Mungu awabariki sana. Naomba tusimame. Na kuachia dakika moja, sema na Mungu, mwambie nipe mafunuo tena siku ya leo. Fumba macho yako. Tunakushukuru Mungu kwa kusikia maombi yetu. Tusaidie tunapoenda katika madhabahu hii kupokea. Kwa jina la Kristo Yesu tumeomba na kuamini. Amen. Ikiwa unapenda kuandika basi andika madhabahuni eneo la uthibitisho wa wito wako. Madhabahuni eneo la uthibitisho wa wito wako. Kila mtu aliyezaliwa amezaliwa kwa makusudi ya kimungu. Hakuna mtu aliyezaliwa kwa bahati mbaya. Maadamu umezaliwa na uko hai, Mungu ameruhusu uzaliwe, ana makusudi na maisha yako. Njia iliyotumika wewe kuja duniani yaweza kuwa mbaya, lakini zao ni takatifu. Mshike mkono jirani yako, mwambie umeelewa au arudie tena. Amesemaje? Nirudie tena, anifuate inbox. Njia ambayo imekuleta duniani yaweza kuwa mbaya, yaweza kuwa haramu, lakini kilichozaliwa ni kitakatifu. Haleluya. Kwa hiyo usije ukawaza kuondoa maisha yako, kuondoa uhai wako, ukajiona huna thamani duniani kwa sababu ya mawazo ya watu. Mungu aliyekuleta hapa ana kusudi na maisha yako. Na ukifika kwenye madhabahu utaelewa siri hii. Madhabahuni ni mahali pa kujua wito wako, mahali ambapo fimbo yako itatoa majani. Wakati mwingine unapoingia kwenye maombi, unaweza tu ukabadilisha maombi yako, ukamwambia Mungu, fimbo yangu na itoe majani. Leo utaelewa maana ya fimbo ni nini na kutoa majani maana yake ni nini. Ili kusaidie ili ujue kwamba kuna kitu Mungu amekuita kukifanya. Hesabu sura ya 17 utaisoma kwa muda wako, kuanzia lile fungu la kwanza nenda mpaka fungu la 10 na kitu huko. Mimi nakuambia tu kwa haraka haraka. Palitokea ugomvi, watu wakadhani ya kwamba Haruni na Musa wamefanya uongozi kuwa wa familia yao moja, ukoo wao mmoja. Lakini kadri siku zilivyoenda, Mungu akasema yule ambaye nimemteua kwa kazi hii nitamthibitisha. Unapoona tunasimama hapa na kuhubiri, sura zetu ndo zinaonekana, lakini kuna watu ambao hawaonekani. Huwezi kusikia fundi mitambo akitambuliwa wala mtu aliyeshika kamera, lakini huduma yake ni ya muhimu sana. Kila mmoja Mungu amempa kazi yake. Tenda kwa kadri Mungu alivyokuita. Fungu la pili, Hesabu 17 anasema, nena na wana wa Israeli kisha upokee kwao fimbo, fimbo moja kwa ajili ya nyumba ya kila baba katika wakuu wao wote, kama nyumba zao, samani kidogo, kama nyumba za baba zao zilivyo, fimbo 12. Kisha andika jina la kila mtu katika fimbo. Akachukua moja moja, kila moja ni mkuu wa familia, akaandika majina yao. Sikiliza, lengo lake ni nini? Lengo ni kwamba Mungu anahitaji kuthibitisha ni yupi aliyemuita kati ya hao, maana mgogoro umetokea. Inasikitisha sana hata katika makanisa yetu, badala ya kuangalia Mungu amekuita kuwa nani, unaanza kuangalia fulani anafanya nini ni muangushe. Nenda kwenye makazi kule ofisini, badala ya kuangalia Mungu amekuita kufanya nini, uko bize kuangalia mwingine. Nataka nikwambie kuanzia leo, wewe ni wa pekee, ni wa thamani. Tenda kile ambacho Mungu amekuita kukifanya. Ukiona adui anakuangusha chini, ombi lako liwe moja: Bwana nisaidie katika fimbo yangu. Kuna wakati unajiuliza maswali, je, kweli nimeitwa? Au nani atanithibitisha?
Lakini Biblia inatufundisha kuwa madhabahuni ni mahali ambapo Mungu mwenyewe huthibitisha wito wa mtu, si kwa maneno ya watu, bali kwa ishara za kiroho. Haleluya! Kwa ishara za kiroho. Fimbo ya Haruni, fungu la 5, Hesabu 17. Nasoma Kiswahili cha kisasa. Fimbo ya mtu nitakayemchagua itachipua. Kwa njia hii nitayakomesha manunguniko ya Waisraeli juu yenu. Mimi sijui Mungu amekuita ukatende kitu gani. Mimi sijui upinzani gani unakutana nao kazini. Mimi sijui upinzani gani unakumbana nao katika biashara. Mimi sijui changamoto gani unakumbana nazo katika eneo lako la kiuchumi. Nachojua ni jambo moja tu, mwambie Bwana aichipushe fimbo yako. Usiende kwingine, rudi katika madhabahu. Sikiliza nikwambie, katika upinzani, nimesemaje jamani? Katika upinzani dhidi ya wito wa Haruni, Mungu aliagiza kila kiongozi wa kabila kuleta fimbo yake na kuiweka mbele ya sanduku la ushuhuda ndani ya hema ya kukutania. Fungu la 8, ikawa siku ya pili Musa akaingia ndani ya hema ya ushuhuda, na tazama, fimbo ya Haruni kwa ajili ya nyumba ya Lawi ilikuwa imetokeza machipukizi, ikatoa maua, ikazaa matunda ya mlozi. Kila mtu ana thamani. Haruni hakuitwa kuwa mfanyabiashara, lakini aliitwa kuwaombea wafanyabiashara. Ikatoa, yani fikiria, usiku mmoja fimbo zimewekwa, asubuhi wanakwenda kuzikagua, fimbo ya Haruni imetoa majani, imetoa na mti wa mlozi. Ni muujiza ambao hauwezekani kibinadamu. Ni kana kwamba Mungu anakuambia ya kwamba mimi nimekupa kitu chako, hakuna mtu anayeweza kukichukua. Haleluya. Kwa nini uende kuoshwa nyota makaburini, alafu anayekutengenezea dawa ya kukuosha mwenyewe nyumba yake ni ya majani? Hapana. Rudi madhabahuni. Haleluya. Haraka haraka, sikiliza hii. Maana ya fimbo kiroho ni nini? Mnamkumbuka Mwalimu Nyerere alikuwa naongea na watu au na binadamu. Alikuwa na nini? Fimbo. Pakawa na story nyingi zinazungumzwa na redio mbao, mara ukikaweka chini mtu mwingine akija kunyanyua hakanyanyuki, story nyingi sana. Lakini kuna maana gani kwa habari ya fimbo kiroho? Fimbo si kijiti cha kawaida tu katika Biblia. Ina maana nzito kiroho. Moja, ya kwanza kabisa, fimbo inawakilisha nguvu na mamlaka. Utasoma Kutoka 4 fungu la 2 mpaka lile fungu la 4 kwa muda wako. Mimi naenda kwa haraka kidogo. Namba 2 ni utambulisho wa kiongozi. Ndio maana ya fimbo katika roho. Ni utambulisho wa kiongozi. Kila kiongozi wa Israeli alikuwa na fimbo. Ndio maana wakati Musa anaziita anasema kila ambaye ni mkuu katika familia alete fimbo, maana alijua zipo, kila mmoja anakuwa nayo. Namba 3 ni wito wa huduma ya kiroho. Fimbo inamaanisha wito wa huduma ya kiroho. Ndio maana unakuta hata wale ndugu zetu, mnitazame wote, wale ndugu zetu lazima wanakuwa na nini? Na fimbo, lazima inakuwepo fimbo. Lakini sikia, anapoichipusha Mungu fimbo hii anamaanisha nini? Maana yake ni kwamba ile fimbo ilikuwa ni kitu kikavu kinachopewa uhai. Mungu anasema hivi, hata kama unaona huduma yako, kazi yako, wito wako unakauka, Mungu anaweza kuuchipusha tena. Huenda umeitwa kuwa mwalimu, lakini kuna vikwazo. Kazi huitendi kama inavyotakiwa. Umeitwa kuwa daktari, hutendi kama inavyotakiwa. Unaona kuna mkwamo. Usiende sehemu nyingine, rudi kwa Bwana, ataichipusha fimbo yako tena. Usiende sehemu nyingine kabisa. Mungu ndiye huthibitisha wito wetu. Ikiwa fimbo iliyo kavu ilipata uhai, Mungu anaweza kurejesha huduma yako, kazi yako, wito wako uliokauka. Huyu ndiye Mungu tunayemtumikia. Fanyeje ili kurejesha wito wako na huduma yako ambayo unaona kama inakauka? Badala ya kwenda kwingine, ukirudi madhabahuni kuna nini cha kufanya? Namba 1, omba na kufunga kwa bidii. Nimesemaje? Namba 2, hudumu kwa uaminifu hata bila kuonekana. Usitafute umaarufu, tafuta kuhudumia. Mungu atusaidie sana. Namba 3, usiogope upinzani.
Watu wote ambao ni waoga kupingwa hawawezi kutoboa kwenye maisha. Kila kazi, kila wito una upinzani wake. Hata hivyo, upinzani ni sehemu ya kufufua vitu usivyovijua ndani yako. Kila ukiona unashambuliwa, jua una kitu. Kama unafanya jambo lolote na hakuna mtu anayekushambulia, hufanyi chochote. Madhabahu ni mahali pa uthibitisho. Mungu akamwambia tutamaliza hii kesi, na kesi ikamalizwa. Ukijithamini utathaminiwa. Ukijitambua utatambuliwa. Ukishikamana na Mungu, utukufu wake utaonekana katika maisha yako. Ninaongea na mtu ambaye unajisikia kukata tamaa, biashara haziendi, kazi haziendi, mambo hayaendi. Ombi moja leo, Bwana, ichipushe fimbo yangu. Tusimame. Wakati ndugu zangu wanakuja, kama kuna maombi ambayo umeandika leta kwa haraka sana tunapoingia kwenye maombi sasa. Kwa wale ambao hawajaleta, naomba ulete maombi hayo kwa haraka sana. Lakini inawezekana unapitia ukavu. Ukavu katika kazi, naongelea career. Ukavu katika kazi, biashara, uchumi, ukavu. Unakuta mambo hayaendi. Unasema Bwana, chipusha fimbo yangu. Wewe utapiga angalau hatua tatu mbele ili tuweze kuomba pamoja. Watu ni wengi, hatuwezi kuwaita wote hapa mbele, lakini piga tu hatua tatu za ishara. Tunaingia kwenye maombi sasa. Wazee wa kanisa watakuwa mbele ya hayo maboksi ya maombi, ishara ya kwamba hao ni wawakilishi wanatuombea.
Ati kuna mvua njema
Fanya wimbo huu kuwa sala yako.
watu wanaona vyema, Bwana uninyeshe.
Imba kwa nguvu chorus.
Na mimi, na mimi, Bwana uninyeshe.
Usinipite Baba mwema.
Usinipite Baba mwema, dhambini
Imba kwa kumaanisha, ni sehemu ya ombi.
rehema ni za daima, Bwana unionyeshe.
Na mimi, na mimi.
Na mimi, na mimi, Bwana
Tunarudia chorus, turudie chorus ukiwa umefumba macho yako. Tunarudia.
Na mimi, na mimi, Bwana uninyeshe.
Baba, ichipushe fimbo ya mtoto wako ambaye imekuwa kavu. Ichipushe fimbo katika ofisi yake. Ichipushe fimbo katika ndoa yake. Ichipushe fimbo katika ujana wake. Ichipushe fimbo katika huduma uliyomuita kuifanya. Chipusha fimbo ya mwinjilisti fulani leo. Chipusha fimbo ya mchungaji fulani leo. Chipusha fimbo. Mtumishi wako mchungaji Munene atakaposimama, sema ndani yake. Weka neno la mamlaka ndani yake. Weka neno la kurekebisha maisha yetu. Weka neno la wito ndani ya moyo wake, na akalitamke kwa ajili ya wokovu wa maisha yetu.
Nami nakusihi Baba, yeyote anayefuatilia kule kwenye vituo, aliyeko hapa, ombi ni moja tu, chipusha fimbo ya mtoto wako. Kwa jina la Yesu Kristo tumeomba na kuamini, amen. Bwana awabariki.
Ni wasihi wote tuendelee.